Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Uzuri Riggy G huwaga akikok, haijalishi nani anapita mbele yake, yani bora tu haueleweki. Yani haijalishi wewe ni sijui Museveni, sijui wewe ni Samia, wewe sijui ni William Ruto, yani kama ashakok na wewe haueleweki, utapokea za kwako. Sasa hii ndio ilikuwa ni press ya leo, kazungumza na waandishi wa habari pale Wamunyoro na mambo yalienda kama hivi hapa, angalia.
Thank you very much. Somebody ambie hiyo watu wanyamazishe hiyo.
Nimetuma Kiaraho.
I've called this press conference to address serious concerns to the people of Kenya on media crackdown and suppression of media freedom by William Ruto and this rogue administration. Today, I'm concerned as you are on the threats to the media and freedom of expression, media freedom in East Africa and in particular here in Kenya and Uganda as we approach the 2027 general elections. We have had a bad pattern in Kenya that ahead of general elections, journalists and bloggers get targeted by unpopular regimes that fear the power of the people at the ballot. Some journalists or bloggers are either disappear, they are silenced, compromised, or killed altogether. It is shameful that those stifling the media are on a barrage of attacks on the media are a product of the media and freedom of expression in Kenya. But for this regime led by a crooked dictator, learning from his counterparts in East Africa, it is worse. Journalists covering corruption stories, abuse of the rule of law, wanton looting of public resources, and other beats, and who have refused to be silenced, unintimidated, or corrupted by the state, live under perpetual fear, intimidation, and daily threats from the state machinery. Media houses that are firm on their independent editorial policy have not been spared either. Notably, on 25th June 2026, in the full glare of cameras, we witnessed a police officer throw kicks at a journalist in Nairobi streets for no apparent reason. Further, on 26th June 2026, four armed men believed to be police officers from the dreaded killer squad, Nairobi Sierra, armed with AK-47 assault rifles, attempted to abduct the Standard Group Nakuru-based associate editor, Mr. Nixon Kiprotich in Nakuru. This failed. It is saddening and painfully unbearable that on 24th and 25th June 2026, the President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of our Defense Forces, Mr. William Ruto, on his official X account, launched a barrel of scathing attacks on the independence of the Standard Media Group. This was after a series of uncomfortable stories about this regime, and more painfully to him was a story on William Ruto Gallery of Lies. This attack is an open defiance to truth and total war on the freedom of media, as stipulated under Article 34 of our Constitution. I am aware that the journalist Vera Moraa, who did this story, is under trail by security forces 24 hours every day, and if anything happens to Vera, William Ruto must be held to account. Mr. William Ruto, the media does not live under your mercy or privilege. If you think the media is your enemy, you are mistaken. Wait for August 10th next year. It is further alarming that some few days ago, journalists attached to MediaMax Limited were sanctioned for physical and online bullying by state operatives and bloggers. Their safety and privacy were compromised and exposed. Notably, Kameme Radio journalists Muthoni wa Kirumba and Gatonye wa Mbugua were, among others, have been threatened and exposed to verbal and physical abuse from political class and other undercover security agencies. Particularly, President Ruto's advisor on the persecution of the mountain region, Moses Kuria, has given threats to Muthoni wa Kirumba, and if anything happens to Muthoni wa Kirumba, Moses Kuria and William Ruto must be held to account. Those behaviors being learned from the East African dictators will not be played here in Kenya. I must say for the record, Kenya is not Uganda and Kenya is not Tanzania.
But more importantly, we are well aware and informed of William Ruto's plans to shut down some media houses, cripple others through the government advertising agency financially, and slow down and eventually shut the internet on the 10th of August 2027. But let us remember, on 3rd May every year since 1993, the world marks the Press Freedom Day as ratified by the United Nations General Assembly. It is not only that 3rd May is the only day we celebrate and observe media freedom, but every day we must observe and honor the media as the fourth estate. In our country, Kenya, press freedom is not a privilege granted by the state, but a right recognized under our Constitution. Article 33 and 34 of our Constitution gives the right to freedom of expression and freedom of the media respectively. Our Constitution has not changed, and those who believe in the dark days must be reminded accordingly. It is not about what you like in the media, but the truth. Further, I strongly condemn the closure of NTV Uganda, Spark TV, and Daily Monitor by Uganda's military chief, General Muhoozi, who is the son of Kaguta Museveni. He is a close confidant of William Ruto, and by association, Ruto is part and parcel of this shutdown. The pattern of media crackdown can be seen even by those who have challenges in seeing. I strongly urge the East African Press Councils to stand firm and remain vigilant as the three known East African dictators flex their retrogressive incivility on the fourth estate. I also urge journalists to remain firm and remain so. In all this, neither William Ruto nor any officer in his government has spoken against this. This clearly confirms that William Ruto and Kaguta Museveni are Siamese twins in media suppression. The freedoms we enjoy today were not given on a silver platter. Kenyans fought for them. We have sunk a higher lower through this regime. Even international media houses are being threatened and sanctioned against airing certain stories. This has never been seen. I have been informed in confidence that some top journalists and editors have been marked for crackdown and silenced by this regime. I have personally reached out to some of them, and within the week I will reach out to the rest. If anything happens to any journalist in Kenya, whether a foreigner or a resident, this government must be held to account. And Rigathi Gachagua will remain very, very vigilant and will be available to call out on any threat to any journalist in Kenya. I want to assure journalists wherever they are that they have my full support and I'll be there for them at this very difficult time. If this government thinks that their problem is the media, this is the biggest lie they are living in. The problem is not the media. It is fake promises, failure, lies, a failing economy, failed systems, poor service delivery, corruption, abuse of the rule of law, abductions, extrajudicial killings, and total failure of government. William Ruto, please leave journalists alone. Leave the media houses alone. Do not take us back to the dark days of the 80s and the 90s. It is unbelievable that in the era of information technology, artificial intelligence, and citizen journalism, the state can sit down and think of how to silence the media. This is when schools have no classrooms and hospitals have no drugs, even painkillers. William Ruto, you have captured all institutions. You have punctured the opposition immediately after you got into power. Please leave the 55 million Kenyans with the media as their last line of defense. I call on all media houses, the journalists and the editors, to stand in solidarity with one another. Do not be cowed. Do not be threatened or intimidated. Stand firm and speak the truth for the people of Kenya. You are the last line of defense for the 55 million Kenyans. Ahead of the 2027 general elections, as you observe your code of ethics to report elections, be forthright and do not allow the state to capture or subvert the will of the people. The Kenya Editors Guild must stand firm and protect the editorial independence. You must shield your members and stand for Kenya. Your members must be safe and their rights must be protected. Please do not let the excesses of this regime kill your journalism. I call on the United Nations and the intergovernmental bodies that protect journalists not to shut their eyes on Kenya And Uganda has witnessed targeted assault on the members of the Fourth Estate. A society must endure without a government for a while, but no free society can endure without a free media. Finally, I ask the 55 million Kenyans not to tolerate this assault on the media. After this clueless regime is done with the media, they'll come for you. So please don't just stand by as the media is being intimidated and tormented. Thank you very much.
Bas, ndo Riggy G sasa. Kuna watu eti wanasema sijui Riggy G anaongeaga sana, sijui anaita media, sijui na sikilizeni. Huyo jamani mwanasiasa. Na ukishakuwa mwanasiasa, kila mwanasiasa anatakaga kutamba. Sijui kama tunaelewana. Na kutamba kwako kutadepend na namna ambavyo uko active kwenye siasa yenyewe. Ehe, na moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kufanya ili uonekane active ni kuonekana kwenye vyombo vya habari. Na utaonekana vipi kwenye vyombo vya habari kama uongei, ufanyi rally, wewe upo tu, upo tu? Lazima anaongea hivyo, na do you know, yeye akiongea hivyo wale watajibu. The more wale wanajibu ndo mchezo unaendelea. The more mchezo unaendelea ndo kuna mtu hata yuko huko mashinani anasikia, ah, kumbe Riggy G alisema hivi, ah, kumbe walimjibu hivi. Sasa anafurahia, yani ndo hivyo anataka kuwa active. Kwa mziki mimi nilikuwa nafanya kwenye entertainment zamani, nilikuwa nafanyia wasanii interview sana. And nilijifunza kitu kimoja kwamba yani wewe kama hauzungumziwi, ah, baba, yani utakuta mlima. Sasa unaweza ukatoa mziki mzuri na hauzungumziwi, hakuna sehemu unaenda. Hivyo hivyo kwenye siasa pia, kama hauzungumziwi, yani wewe sijui hata unaenda wapi. Unaweza ukawa unajaribu unajaribu, lakini sio rahisi, mtazamaji wangu. Sasa iko hivi, media hapa kumekuwa na challenges kidogo. Na tuzungumzie Afrika Mashariki kwa ujumla. Sema Kenya tunaweza tukawa tuko mbele kidogo, yani hapo tujipigie makofi. Sisi huku mambo ya sio mtu anaenda si kuzima media huwa sio rahisi, wanatakaga kuijaribu, wamejaribu jaribu, lakini waga inaonekana ngumu kidogo, sio kama Uganda na Uganda wanahangaishwa. Yule mtoto wa Museveni anaitwa nani yule jamaa? Ah, yule jamaa na kiburi. Ah, jamaa anaweza akaamka tu katuma masoja waende wakazime huko NTV ya huko. Nazima na yani na hakuna mtu anaweza akacomplain. Yani mimi sijui wa Uganda waga wanaishi maisha gani yani. Sometimes nakaa hivi chini naangalia nasema jamani, ah, Uganda mnapitia muda mgumu sana. Uganda waga wanapitia muda mgumu sana. Wale huko sasa hivi sijui ni NTV, kuna mamedia zimefungiwa. Wameraid pale, hakuna wafanyikazi, hakuna nini, hakuna kitu ambacho kinafanyika. Huwezi kucomment. Yani wewe unataka kucomment mazuri tu kuhusu serikali. Yani ukijaribu kama kwenda kinyume na wao wanavyotaka, yani wewe unakuwa kwenye shida. Yani ndio sasa unashangaa. Tulitoa wazungu tukabaki na wazungu wa weusi sasa. Ah, jamani yani Uganda waga wanapitia muda mgumu sana. I think the same same thing tu ambayo inafanyika huko Uganda ndio inafanyika Tanzania. Mimi sijawahi kusikia eti media Tanzania watu wanakaa wanajadiliana eti huo president anafanya vibaya. Ah, wewe leseni utachukuliwa asubuhi kabisa, watu hey, media itafungwa, mimi nakwambia. Hawawezi hizo nchi mbili, hakuna kitu kama hiyo, haiwezekani kabisa. Na ndio kitu ambacho sisi huku Kenya tunajaribu kabisa isitokee, kwa sababu ikitokea watu kama sisi hapa tutakuwa tunawapa taarifa tukifanya vipi, lakini we thank God kwamba sisi bana, ile level tulishatoka, hiyo level ya kufungia wana habari, sio waandishi hawafai kufanya nini, ah, hiyo level tulishatoka sana. So Riggy G kazungumzia points za maana sana hapo, mimi nakwambia, but let me tell you the reason why Kenya inakuwa ni vigumu sana hata kufunga sijui media na nini na hivyo vitu vyote ambavyo mnaona vinaweza vikawa vinaendelea au vinaendelea, sio tu kwamba vinaweza vinafanyika au vinaendelea huko Tanzania na Uganda. Unajua constitution yetu huwa ina protect press. And hapa tunaambiwa kwamba Article 34 of the Kenyan Constitution explicitly states that the government cannot control or interfere with the broadcasting or circulation of information. It forbids the state from punishing anyone for showing alternative political viewpoints. In contrast, Uganda and Tanzania have colonial era or repressive laws that allow government ministers to switch off stations by signing a single piece of paper. Yaani huko ni mara moja. Mama Samia anaweza akaamka tu akasema hii TBC hii ama hii Wasafi, hii Crown hii hapa. Hii sitaki kuiona kwa wiki kama moja hivi. Unajua akikupiga hivyo wiki moja blackout, Ukirudi huwezi ukacomment kitu negative kuhusu serikali. Ah, yeah. Hauwezi, mimi nakwambia hauwezi. So that's what's happening right now kwa hizo nchi zingine. So sisi tunakuwa protected. Kuna namna constitution yetu bwana ina protect kabisa media, but ndo unakutaga bado unakuta waandishi wa habari kuna namna wanapigwa chini ya maji nini, ehe, but abductions za hapa na pale bado tuko nazo. But kitu kimoja ambacho naweza nikasema, sisi sio kama Tanzania ama Uganda. Number two, unajua mara nyingi inapotokeaga kesi, mara nyingi inapotokeaga kesi kwamba oh, sijui mwandishi wa habari kafanywa nini, oh, sijui media imeambiwa ifanye nini, koti zetu, mahakama zetu hizi uwaga zina defeat kabisa hizo orders za serikali. Do you know that? Mara nyingi fuatilia kama kushai kutokeaga kesi yoyote kati ya serikali na waandishi wa habari na tukaenda mahakamani, waga hiyo kesi serikali haiwezi kushinda, kwa sababu kuna vitu media mpaka inakuja kutoa taarifa baba. Hivi ni vitu ambavyo kwa mfano kama KTN News juzi hapa, Gallery of Lies zile za William Ruto, hapo shida iko wapi? Yaani shida iko wapi hapo? Kwa sababu kama ni uongo, rais wetu Ruto anadanganya. Ehe, kama ni promises nyingi ambazo zingine hazitimizwi, zipo na nyie mnaziona kila siku. So sometimes hata president mwenyewe anakaa chini tu sasa badala ya kuwashambulia watu maybe kwa kuenda kuzima nini, acha mimi nivutane nao kimitandao tu hivyo hivyo wanavyo, na wao pia wanashambulia hivyo hivyo, serikali wanashambulia kupitia mitandao yao ya kijamii, kwa sababu ni vitu, ni fact. Yaani sasa mimi unanikamata kwa sababu nimeongea Ruto alidanganya kitu, prove kwamba Ruto alidanganya. Yaani tuna vitu vingi sana, naweza nikaenda location leo hii ni bridge pale, nikatengeneza video hata dakika 10 nikikuonyesha tu kwamba hii Ruto alisema kipindi fulani na alisema baada ya muda fulani itakuwa imeisha na haijaisha. Yaani proofs ni nyingi sana, si kama tunaelewana. So mara nyingi tunapoenda kwenye kesi unakuta inakuwa rahisi sana mtazamaji wangu, lakini pia media zetu hizi ambazo ni kubwa kubwa ni private businesses. Ni private businesses. Unajua kwa mfano kama Citizen ile ni private, NTV private, KTN private. Okay, Kenya maybe wa control KBC. KBC Kenya Broadcast inaitwa KBC in full inaitwaje? Kenya Broadcasting Corporation. Ah, unasema vitu vyangu. Kenya haya ni KBC. Yaani ndo the most important thing hapa ni KBC tunazungumzia. Hiyo ni ya serikali hiyo. Hiyo wakiamua kuchange sijui nani mkubwa wanaweza wakachange anytime wanataka. Wakisema nyinyi hakikisheni mna support serikali ni hivyo. Wao hawawezi wakaanza kusema eti Ruto alidanganya. Hawezi kwa sababu ni kama serikali, ni kama Sudi leo amke aanze kusema Ruto ni muongo. Atasemaje? Na si atafukuzwa kazi huyo. So private businesses kidogo, though not that Uganda hawana. Yani sema tu kule kuna kuwa na private businesses, media stations, lakini sasa shida ni serikali na hiyo too much power ambayo mimi nimekuwa nikizungumzia tangu tuzaliwe. Hizi stori za Afrika hapo unakuta marais wana power zingine za kupitiliza. Yani wewe unakuta president akisema wewe unafaa kuwa toa tu nguo ubaki uchi, una hivyo. Kuna nchi zingine ziko hivyo, rais akisema amesema. Kama ukijaribu tu kuleta sijui ujuaji nini nini, shauri yako hapo, ndo utapotea, ndo utahangaishwa, ndo utafanyiwa vitu vingine ambavyo vitakufanya yani wewe uachane kabisa na serikali na usipambane nao. Lakini pia unajua kuna the Media Council of Kenya. So MSK, kuna kwa wale ambao wanafuatilia hii sasa ni kwa waandishi wa habari. Most of the time kuna hiyo independent regulation ambayo inatoka the Media Council of Kenya. So ina vitu vingi sana ambavyo tunafuata kama waandishi wa habari. So unakutaga kama ikitokea issue kati yetu na maybe serikali wanaingilia kati, wanajaribu ku handle hapa na pale. So mambo ya polisi si kwenda kushika nani, hapana. Yani ni vitu vinakuwa control vizuri, yani kwa njia ambayo sio ya kuvurutana tena, mtazamaji wangu, sio kama hapo tunaelewana. Lakini another thing, serikali, unajua kuna wakati kama serikali ilikuwa inapeleka matangazo kwenye hizi media zetu. Ehe. And unakuta wao ndo kama wawekezaji wakuu kwenye media zetu, unatangaza kitu cha serikali na nini na vitu kama hivyo. So kuna muda kama walikuwa wanaleta hiyo blackmail kwamba msipofanya nini hatuwaletei matangazo, but again there are other companies ambao wao wanaweza waka approach tu media kama wao na watangaziwe chochote ambacho wao wanataka itangazwe, and ishakuwa kama sehemu pazuri pia pa media kupata kitu, umenielewa? So they are not depending on government, unanielewa? So hiyo inakuwa rahisi sana, sometimes unaweza ukawa free tu wewe ukawapa watu taarifa na vitu kama hivyo, but you know the truth is, when we talk about media zetu, media huwa inafanya vizuri kama ikileta kitu ambacho watu wanataka kusikiliza, and we all know that. Leo mimi siwezi kwenda kufanya nani story ya sio ya MCA wapi huko kutoka Likoni huko chini, siwezi kufanya, unanielewa? Unless ni kitu ambacho kinazungumzwa na maybe wananchi wanataka kujua, umenipata eh? Kwa mfano kama sasa hivi watu wanataka kujua huko Uganda kunaendaje, Riggy G amewapiga kina Samia, kina Museveni kwa sababu ya kukazia vyombo vya habari, unaona eh? Ndio vitu ambavyo watu wanataka kusikiliza. So media kama KTN watu wanaipenda na wataifuatilia, trust me, na hata matangazo yatapelekwa pale, kwa sababu hiyo speed ambayo wao wanaenda nayo ndo watu wanafuatilia, ndo watu wanataka kujua what's happening. Sasa wewe ukileta hizo story ambazo haziko, watu wanataka kujua kwa politics ni nini inaendelea, Riggy G amesema nini, Ruto anadanganya kweli, ni hivyo ndo vitu ambavyo watu wanaongea huku mtaani. So mwisho wa siku hamnaga noma, si kama tunaelewana inakuwa ndo hivyo. Lakini pia mtazamaji wangu, kuna a deep history of fighting for second liberation and let me give you a tip kidogo hapa. So Kenyans fought a long painful battle in the 1980s and the 1990s against the dictatorship of Daniel Arap Moi to earn free speech. Sawa eh? Kipindi kile unaona ambacho kinafanyika Uganda kilikuwa kinafanyika huku, sio kwamba hakikuwa kinafanyika, lakini ndo kipindi ambacho vitu vilitengenezwa kukawa na hiyo free speech. Mtu yani ana uhuru wa kutoa maoni yake ambayo inaweza ikawa tofauti na wale ambao wako kwenye serikali, unanielewa? Na ni kitu ambacho kinaruhusiwa, and because you know blood was shed for this freedom, media independence is treated as a sacred right. Sawa, watu walipigana sana hivi vitu bwana vikae vizuri. So the public views any attempt by the president to dictate what is broadcast as a dangerous slide backward into dictatorship. Unanielewa? Yeah, so sisi kuna namna fulani yani vitu though hata huko kwingine, but wale sasa kupata mabadiliko itakuwa ni maybe Mungu arudi, kwa sababu wale ambao wako pale number one hawatoki. Sasa kama Uganda nao sasa watasaidika vipi? Huko hakuna mambo ya sijui term limit. Term limit ya nani sasa? Huko kwanza wanataka kuongeza kabisa. Yani kama ikiwezekana mtu hata yani Mungu tu ndo anaweza akakatisha. But the truth is mambo sio mazuri, mambo sio mazuri kabisa mtazamaji wangu. Lakini pia nizungumzie, unajua social media ni unstoppable alternative newsroom. Unaweza ukaipiga hiyo nyingine, unakuta yani wewe utakuwa utavurutana na watu wengi, you know, hiyo ndo tena another problem. Hiyo tena ndo another big problem ni hata ukianzisha hiyo vita utapigana na watu wangapi? Kenya media ziko hivi kibao, yani ndo hujamalizana na watu wa TikTok, umeingia WhatsApp kwa status, utaingia huko ma Facebook, utaingia Instagram, utaingia sijui X, sijui utaingia wapi. Yani sehemu ni yani hii vita sio vita ambao yani utaenda hapo umechokozana na kila mtu. Alafu siku hizi unakutaga mitandao hizi hapa za kijamii watu wanazitumia bwana kuingiza kitu, unanielewa? Kuna wazazi wanatutegemea kabisa na hivi vitu ambavyo tunavifanya sisi. Wengine wetu kuna watoto ambao tunawanunulia madawa, tuna watoto ambao tunawapeleka shule, tuna relatives ambao yani kwa mfano kama mimi hapa nina relatives ambao lazima niwapeleke shule, yani nina watoto wetu ambao lazima sio wafanye nini, yani vitu ni vingi hivi. Sasa kama unataka kutukazia bwana, tusije tukawa tunaongea na nini na mambo kama hayo, inaweza ikawa ni kitu kingine ambacho sio sawa. Yeah, so ipo mitandao, hata ukifunga huko kwingine kwingine huko inakusubiri. Yani ndo hivyo, inakuwa ni vita ambayo Huwezi kuendelea kuipiga hivyo hivyo. Lakini pia public nayo, mi nakwambia watu wana power. Watu wana nguvu, watu wana power fulani. And trust me, mtazamaji wangu, mwananchi au wananchi wakishapenda kitu, ikitokea kama kuna kiongozi anataka kuingilia, sio anataka kuvuruga, sio anataka kufanya hivi na vile, hapo ujue utakuwa yani hiyo ni vita ambayo yani wewe kuja kuishinda inaweza ikawa ni kitu kingine tofauti. Haki ya Mungu, mimi nakwambia, watu wakishapenda bwana, ah, sisi tunapenda mtu fulani, ukimgusa hii inakuwa ni vita. So yani hata viongozi wenyewe wanaamua tu kwamba hiyo bwana, usije ukaingililia, utakuja kujiletea matatizo mengine, yani we achana nao, wao wenyewe wafanye wanavyotaka. Lakini pia huku Kenya bwana, ya. Kenya huku kuna watu, kuna vigogo, yani ndo unakuta kuna maactivists, yani tuko very organized. Yani kama ikitokea kitu ambacho kinataka kutetewa au kuzungumziwa, pia inakuwa ni dakika moja. Mi Uganda ushai kuona watu wanafanya maandamano eti sijui kuna sijui Boniface Mwangi wa huko? Ushai kuona? Nipe hata mara ya mwisho wewe umeona? Si hujai kuona? Basi ndo hivyo. Kama ushai kuona sema huko, ukijaribu yani ukijaribu hata hivi eti Museveni sijui wewe unafanya vibaya, yani utakuja kuchukuliwa dakika 2 tu, yani wewe ushachukuliwa. Na ndio kitu ambacho Ruto alikuwa anataka kufanya. Kuna kipindi kama alitaka kufanya sana hiyo story ya kukuja kukujia watu manyumbani kwao. Nakumbuka ile wakati ya Gen Z hiyo watu walikuwa wanachukuliwa sana. Kuna ndugu zetu ambao pia tulikuwa tumewapoteza RIP. Wengi sana ambao tuliwapoteza walikuwa wanachukuliwa warudi. But tukawa tumepiga kelele sana, tukakubaliana kwamba yani going forward bana, hizi story hatuzitaki, hizi ndo zinaturudisha nyuma. Hatutaki taifa ambao president akishasema left watu wanaenda left bila hata kuangalia ni nini tunaendea left, hata kama tunaenda kwa moto haiwezekani kabisa. Hiyo inaweza ikawa ni vibaya, yani vibaya. So tuna watetezi yani in short, sawa eh? Yani tuna watu ambao wanaweza wakatutetea, wanaweza wakasimama na wakasema bana, hapana, haiwezekani hivi na hivi na Yeah, so I think hiyo ndo point muhimu sana ambayo nilitaka kukuonyesha. Nini tena? Nini tena? Kwa Mama Samia mimi sitaki kuzungumzia sana, tushamzungumzia Museveni, tushamzungumzia Ruto, tushamzungumzia pia. But again pia tunapotetea uandishi wetu wa habari, kuna muda pia tutumie lugha nzuri, unanielewa, lugha fulani ya heshima. Ndio kuna ndugu zetu ambao na wao wanafanyaga sana. Sasa tena matusi ni ya nini? Sio kitu kizuri, na maneno ambayo yanaweza yakatugonganisha sio maneno mazuri kabisa. Wanaweza wakawa ni viongozi wana fail, wanakosa kufanya tunavyoelewana. Muda mwingine tuzungumzie vile vitu ambavyo hawafanyi vizuri. Mambo ya sijui kwenda kutusi mama ya mtu, sijui tusiingilie mambo mengine. Yani kama ni kukorofishana, tukorofishane kwenye vitu ambavyo vipo ambavyo tulielewana wa kufanya. Kama amedanganya Nithi Bridge atatengeneza, hajatengeneza, tunaweza tukamuita muongo. Sio kama tunaelewana, ni muongo huyo, hataki ku hivyo na hivyo. Afu tunaendelea vizuri. Mbona hivi tukianza sasa kuingia ndani kutusi mama ya mtu, tusi si watoto wa watu wanakaa vipi, sijui hapo ndo kidogo inakuwa ni shida. Hapo mimi na nitatetea kabisa. But kama ni tunaongea ukweli hivi, it's fine. Pia watu wanatutazama na watu wanajifunza kutoka kwetu pia vitu vingine, au sio bwana? Kwa kama unaonyesha heshima fulani hata kwenye majina yao nini, kama ni zile za Kasongo nini, poa. Lakini sasa unataka kuita rais mbwa, jamani, unaona eh? Tunaweke heshima kidogo, yani tunaongea lakini heshima kidogo inakuwa ndani yake, yani tusije watu ambao tunapitiliza tena uhuru huu ambao tumepewa bwana. Tulipambania sana tufanye vitu ambavyo vimenyooka, au sio bwana? Tusitishwe, tusifanyiwe nini, but ikifika hatua tena tunataka kuingiza mambo mengine ambayo yatatuletea vita, hapo kidogo ndio inakuwa ni vibaya. But all in all tunashukuru Mwenyezi Mungu, nchi yetu inakuwa moja kati ya nchi ambazo zinapatikana hapa Afrika ambao tuko very strong sana kwenye kukataa vitu ambavyo viongozi wanataka kufanya cha lazima, na kuna mengine ambao wanahepa nazo, wanazifanya tu hivyo kimandazi mandazi, wanapita nazo zinaenda, but again tunaelewa kwamba kuna mengine wanafanya tutakuja kuwachomoa, kuna wengine wanakuja wana learn kwa hivi vitu ambavyo tunavifanya. Kama tena ukijikuta kwenye matatizo haya, shauri yako, ushajifunza, ushajua una deal na kina nani, Maisha ndo kama hayo. So mimi sina mengine ya kuongezea mtazamaji wangu, we nipe tu maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini muhimu na kubwa zaidi ni subscribe, subscribe kabisa kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Like the video, mara nyingi unapo like video unakuwa umejitengenezea sorry, unapo subscribe ndo unajitengenezea nafasi nzuri ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati, lakini ukilike video unanisupport mimi kwa sababu kwa kulike hivyo ndo kabisa inafikia na watu wengine, ya inafikia na watu wengine, alafu ya mambo yanakuwa ndo hivyo, mambo yanakuwa mazuri sana. So tupatane kwenye video ambayo inafuata. Asante sana kwa kunisupport.